But Kenya hii sasa hivi vyama ni mbili tu. Ukiongeza na upinzani itakuwa tatu. Lakini vyama ni UDA na ODM na chama ya upinzani nafikiri itakuwa labda ya Kalonzo Musyoka. Hiyo tu, hizo ndio vyama ambayo iko.
Kwa hivyo wewe 2027 unajiunga na chama kipi? Maanake as we speak wewe ulichaguliwa kwa Jubilee.
Mimi sasa hii naanza kufunga virago zangu
kutoka Jubilee.
Kutoka Jubilee, najipanga kuingia chama ingine.
Uko mbali na wana Ford Kenya, mbona hutambui kama chama?
Eh?
Nasema ODM, UDA, ODM na labda chake Kalonzo. Kenya.
Kenya.
Hujajiorodhesha.
Naona kama Mudavadi amekuwa hivyo na akakunja chambi yake. Sasa bado tunaangalia hiyo Ford Kenya sijui iko na mpango gani, haijaongea, imenyamaza. So mimi siwezi nikawasemea ya Kenya wanaweza kusema.
Lakini unajua wapo ndani ya mrengo moja, mwanzo sio nawe, manake wewe ni kama wewe ni mmoja kati ya wale waliokwenda kule tu mbio, manake wewe ni wa mrengo tofauti, lakini unasema umekwisha anza kufunga virago. Kwa hivyo virago unaelekeza wapi? ODM? Manake umekuwepo pale.
Sitaki kusema sahi, sitaki kusema because nitasema baadaye Wakati ikifika.
wakati ikifika.
Yeah.
Sasa tuna sauti, tunataka tuanzie pale tu ng'amua ya maswala ulipokuwa pale bungeni juzi, nataka tuirejelee, alafu tutakuwa tunaanzia.
Waziri, there's a problem in Sirisia, and this problem is about vehicles. Our vehicles were bought to go to Lamu when there was a problem there. 5 years down the line, we did not receive them back, and there's a lot of problems in Sirisia because of theft. People are stealing coffee, going to the other neighboring country. People are stealing animals, cows, to go to the neighboring countries. The police are using border border. Even the OCPD, the four OCSs, because we have four police stations. So we are waiting for these vehicles, Waziri, to be replaced. The three vehicles that were taken by the Interior Ministry to be brought back. Thirdly, secondly, Honorable Speaker, the problem of Sirisia also is about encroaching. I want the minister to take charge and take action about Changara Division. Changara is in Bungoma West, Sirisia Division. But there is an officer in the office of the president who is corrupt, called Osia. Just gazetted the division and took there the DO, and we have been cool. I've been cooling down my people, Honorable Speaker.
The point is home. Changara Division. Bila shaka nataka nisome comment yake ya mwenzako, bila shaka mbunge wa Teso Kaskazini, nitampatia mwenzangu anasome.
This is what your colleague is saying. My attention and that of the public has been drawn to inaccurate and misleading assertions made by Honorable John Waluke, Member of Parliament for Sirisia constituency, on the floor of the House on 12th February 2026, and repeated on his Facebook page, calling for the degazettement of Changara Division, a properly gazetted administrative unit under Teso North Sub-County in Busia County by the government of Kenya. Changara Division was lawfully created Hived out from Angurai Division in Teso North Sub-County, Busia County. It is therefore surprising that Honorable Waluke, being fully aware of this background, will present contrary information to the House and the public, thereby risking unnecessary tension and undermining the long-standing peaceful coexistence among communities living along the border of Teso North and Sirisia constituencies since independence. In the interest of maintaining community harmony and preserving public trust, I call upon Honorable John Waluke to issue a public apology and formally retract his remarks. Appropriately, I will also be seeking an official retraction of the claims in Parliament on Tuesday, 17th February 2026.
Mheshimiwa, tuchukulie pale. Changara iko wapi?
Changara iko Bungoma. Changara ilikuwa part of Malakisi Division. Changara iko Bungoma hii katika Sirisia, Bungoma West Sub County. Changara imechukua muda mrefu mambo ya Changara tukizozana. The other day is when Osia gazetted it as a division in Teso North. Na ukweli ni kwamba Changara iko katika Sirisia, hata kila mtu anajua, na tumechukua muda mrefu. Hii Changara imeenda hata mpaka kotini na High Court, judgment ya High Court ikasema Changara iko Bungoma, Changara iko Bungoma West, Sirisia constituency. Imeenda mpaka kwa Senate. Hata Wako akiwa senator, yeye pia ni mmoja yule ambaye alichangia kusema ya kwamba Changara iko Bungoma, na watu ya Changara wameumia kwa muda mrefu because of hiyo kuvurutana. Services yao kielimu, kisiasa na hata ki administration watu hawajawahi kufaidika kwa muda mrefu sana. So hakuna commission nyingine yoyote ambayo imetokea hivi majuzi ya boundaries kukata kusema ya kwamba Changara imepeanwa kuenda Teso North. Hakuna. Na kwa akili yangu na vile najua tangu nizaliwe, najua Changara is part of Malakisi Division. Hiyo ndio kitu mimi najua. Hata awe mtoto anajua, hata awe mama, hata awe mzee, unajua kwamba Changara title deed, huwezi ukakuwa na shamba ikuwe upande ule Teso ama Busia na title deed sawa ziko hapa katika Bungoma. Hii haiwezekani na hakuna kitu imewahi kufanyika kama hiyo. Kwa hivyo tunataka Minister Murkomen adegazette with immediate effect, kudegazette Changara